Yes kabisa, niko tayari kabisa kuwaletea kazi ya nguvu wanaita Free Dead or Alive. Ni moja kati ya kitu bomba sana kutoka idarani RTJ Production, na mimi niite DJ Mack Mashine, mzee idara RTJ Production, kama kawa kama daus kama kawaida. Napatikana kwa namba zile zile 0656 0353 53. Ni kitu ya nguvu sana, inakuja kama hivi leo siku na watu wengi sana katika hii idara. Acha kwanza twende kazi. AJG. Yes, kampuni ya 9 sijui 1090 maana inashirikiana na Rebel 6, kitu nguvu hii hapa. Bwana, katika maisha watu wanahitaji kuendelea, wanatafuta maisha kwa ugumu wote ule. Usifikiri kwamba Afrika peke yake kuna maisha magumu. Kila mmoja anatamani sana kwenda Marekani, hususan bara la Amerika ya Kusini, kule katika nchi za Brazil, kule ambako Guatemala, Mexico, wote wana ndoto za kuelekea Marekani kwenda kutafuta maisha. Na kila siku wanatembea kwa miguu, wanafanya safari kafiri, ili mradi waingie katika nchi ya Marekani kutafuta maisha. Sasa hii ni familia. Huyu ni baba, ana watoto wawili wa kike na wa kiume, na ana mke, lakini naye pia anataka kukata mipaka hii ili aingie Marekani kwenda kutafuta maisha. Maisha nyumbani kwake yameonekana ni magumu sana, na ndio maana ameamua sasa afanye safari ya kufa na kupona, kwa sababu huwezi ukaingia nchi ya Marekani ukawa mzima aisee, kwa kuvuka mipaka kama hivi ambavyo wao wanavuka. Lakini wameamua hii familia, awile mundu afile mundu afile mutu. Bwana, sio mchezo, atakufa mtu hapa, lakini ili mradi wapenye waingie katika nchi ya Marekani wakatafute maisha. Hichi ndio kikubwa ambacho wao wanakifanya kwa sasa. Kwa hiyo hata katika nchi zile za magharibi, nchi za Afrika ya Magharibi, kuna watu wengi sana wanavuka kuelekea katika bara la Ulaya, hususan wanaingia katika nchi ya Spain, Italy na sehemu nyingine, na hatimaye wanatafuta upenyo wa kuingia Uingereza, Ujerumani na nchi nyingine kwa ajili ya kutafuta maisha. Sasa hapa kuna kibanda, na hiki kibanda ni kwa ajili ya kuweza kuwasalia watu ambao wameamua kuyatoa maisha yao kutafuta maisha huko mbele.
Here.
Sasa hawa watu wanawakabidhi kondomu na vitu vingine vitawasaidia katika maisha yao. Lakini mama anasema kwamba hapana, sitaweza kuhitaji kondomu. Alimwambia huko lazima utaitumia. Safari ya kuelekea Marekani sio safari ndogo na wala sio kitoto. Sasa bwana akajitokeza. Akasema huyu ni mke wangu na huyu ni binti yangu. Kondomu za nini sasa? Binti huyu ni mdogo sana, bado hajaanza kutembea na mwanaume. Jamaa akacheka sana.
Why don't you say
Anambia kwa nini basi usijipeleke katika matatizo? Kwa nini usirudi nyumbani?
Mira,
Rudi ulikotoka. Asema angalia wewe mzee, usiniambie mambo ya ajabu ajabu.
don't tell me and my family.
Listen to him.
Msikilize tu jamaa, kwa sababu anajua mengi, anajua mengi ya huko katika safari hiyo ambayo nataka kuifanya kuingia Marekani.
No.
Alisema anajua nini.
No. Hey,
Na kwamba hivi kuhusiana na huyo mkeo na huyo binti yako lazima wabakwe,
in your
na huyo mtoto wako lazima wawe,
be murdered
atachinjwa, atakufa,
and the padre, the father,
na huyo padri atamsalia.
husband, so
Mme wangu, yani atakuomba hata mme wangu, bwana tafadhali naomba tu niuze ili nimkomboe mtoto wangu, huko abaki mtu bwana. Yani ni heri urudi ulikotoka ukaanzishe maisha mapya kuliko unakwenda Marekani, njiani ni shida tupu we bwana.
Where are you supposed to be?
to some,
Sasa mama kauliza, kwa hiyo wafanye nini?
I am
Alisema huo ndio ukweli, muamue hapa, kwa sababu mimi mwenyewe tayari nimeshaenda huko na yafahamu hayo maisha huko na nimechoka, nimeamua kurudi hapa, ni bora hata nirudi nyumbani.
to others, much
Mzee watu kachoka.
family willing to pay to
Anasema hivi, kwanza nikuulize, inategemea ni shilingi ngapi utalipa wewe jinsi ya kuweza kuingia Marekani. Kama una pesa za kutosha, wewe na familia yako mtakufa. Mimi nakwambia ukweli. Mara nje kuna waporaji wamekuja, wanaanza kupora watu. Na umeona wanaokuja wanapora kila mmoja anayekuja hapa.
Hizi safari zinakuwaga kafiri. Watu wanakuja na pesa zao kwa ajili ya kuweza kwenda Marekani, wanakutana na wahuni, wanawatia visu, wanawapiga, wanawaibia kila walichokuwa nacho, alafu wanawacha mikono mitupu na hata wasijue wapi pa kwenda. Wanawake wazuri wanawabeba. Sasa huyu bwana alikuwa na mkewe.
The line of credit.
Amesikiliza, hata kama ulikuwa mselamavi huko ulikotoka, wewe hapa mchumba tu, nege mkeo, la sivyo unakosa maisha yako.
Wife
Oya Machete, Machete njoo. Mshikaji mmoja anaitwa Machete, kama unavyoangalia sura yake imekuwa kama zombie, muni fulani hivi. Na hawa wazazi hapa wanasali, wanachinjwa watu hapa nje. Jamaa si kaka chako mtoa mkewe anachinjwa, alafu jamaa anaangalia akiwa ndani. Oh, mtu anakufa huku anaona. Free Dead or Alive. Hilo ndio jina la picha yetu leo, sio mchezo mzee. Sasa ile ni ilikuwa ni karibia mipaka ya nchi ya Marekani na nchi ya Mexico, ambako watu wengi sana kutoka katika nchi za kusini mwa Amerika wanavuka katika mipaka. Kusini mwa Amerika kuna nchi nyingi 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 mno. Ziko Peru, Venezuela, Mexico, Colombia, nyingi sana, nyingi sana. Yaani mpaka nyingine sizijui. Watu wao wengi sana wanafanya safari kuelekea katika mipaka hiyo kwa ajili ya kuvuka kuelekea Amerika kutafuta maisha. Huyu mtoto wa kike unavyomwangalia mzuri kweli kweli, anafanya kazi katika hichi kiwanda cha kushona. Anapewa minguo mingi kama adhabu, lakini naona ndio kazi yenyewe hiyo amechagua. Binti ukimwangalia ni matawi, lakini maisha yake ni magumu na anafanya kazi katika hichi kiwanda. Mshahara wake ni mshahara mdogo sana, anapata 70,000 kwa wiki. Basi maisha yake ni kama maisha yetu sisi. Unajua sisi tuna maisha yale ambayo tunatafuta leo tunakula leo. Unakwenda sokoni unapata chakula lakini kwa wenzetu ambao wana maisha mazuri wanaweka chakula hata cha wiki, cha mwezi. Basi binti hata nyanya anachukua moja, hiki anachukua kimoja, hiki anachukua kimoja, kwa sababu pesa hazitoshi. Na ukimwangalia ni binti mzuri, ukimwangalia ni kama vile mtoto wa kike ambaye familia yake ni tajiri. Lakini anayo maisha. Anatamani hii lakini pesa haimtoshi. Da, amebaki kununua vitu vya bei nafuu sana. Hata na hii naye pia ilibidi arudishe sababu pesa hana za kutosha. Anachukua tu vitu vidogo vidogo. Hata hii ni ndogo sana lakini anashindwa kununua. Sasa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni boss katika hii supermarket. Amemwona huyu mwanamke na siku zote anamuona anachukua vitu vya bei nafuu sana.
Beautiful.
Amesikiliza, mwanamke kama wewe unapaswa upate kila kitu kizuri.
Everything.
Money, I'm gonna.
Anasema tafadhali, kama mtaki pesa yangu narudisha kila kitu hapa.
You think you're too good?
Sasa akamuuliza, kwa unajiona ni mzuri sana?
Is worth
Na basi sikiliza, pesa yangu ina thamani kuliko hivi vitu vyenu. Na ndio maana hapa mmeweka kwa ajili ya kuuza. Kama vipi niviache, kama vipi nilipe pesa nitimke. Nye vipi mwana? Mama hataki maswala kutongozwa ovyo ovyo. Demo ni mzuri kweli kweli, lakini hataki ujinga. Manager akamkosa. Da, ndio hivyo. Ashamkosa wewe. Na haya ndiyo maisha ambayo anaishi yeye na mamake mzazi. Hapa ndio nyumbani. Ameshaingia ndani, anaweka vitu vyake hapa. Ilikuwa tayari usiku ushaingia. Anataka kupika sio kwa ajili ya chakula chake cha jioni. Ya. Anaanza kupika msosi. Yaani sio kwamba chakula atakiona nyumbani, hapana. Ana mchele huo hapa. Mchele ndo kama hivyo tena. Basi anajisomea Biblia, na ila kumwomba Mwenyezi Mungu wake, Mungu ampatie maisha mazuri. Anapigana. Ndio hivyo. Yuko hapa anaendelea kupika. Lakini kuna kitu kinamshtua. Hakuamini. Ilibidi aweke Biblia hapa. Anakutana na TV inchi 50. Ilibidi aende akamwone mamake. Hakuna deki mama akamkosa na kisu. Wow! Maana mama anaishi na kisu ese. Ambaye mtoto vipi? Unakuja kidesign design nitakuua mimi. Binti amekasirika. Amekasirika akasema, kumbe kwa sababu umeona ile TV ndio umechemka.
I told you you will think.
Kila siku nilikuwa nakwambia utanishukuru siku moja.
A knife
Hichi kisu kwanza ndio maisha. Na ndio maana mimi nalala nacho, na ndio siku zote mimi nakufundisha.
is power.
Upambane katika maisha yako, utakuja kufa.
I have some good
Sasa nataka nikupe taarifa nzuri. Nataka nikupe habari nzuri.
Spend what you could buy all of
Binti anauliza nini? Umetumia pesa yangu yote? Sijatumia wewe pesa yako wewe. Sasa pesa umetolea wapi?
you didn't.
Najua huwezi kuwa na pesa. Kuna pesa ambayo binti aliweka hapa kama akiba na kama milioni.
All
Sasa akaanza kuona kwamba mama huenda kaenda kununua TV.
my
Naambia hapana, sijaenda kununua TV. Pesa yako ipo.
I was
Wala sijatumia pesa yako. Sasa nataka nikuambie ukweli. Ni kitu gani ambacho mimi kimenifanya leo nina pesa kiasi hiko mpaka nimenunua TV, nimenunua na vitu vingine. Mama anakula mkate wake na maji.
this time
Sio ni chai, anajijua mwenyewe. Anataka kumpa taarifa nzuri sasa mtoto wake.
I found you a husband.
Anasema nimepata mume wako. Amezaliwa Mexico, sijui amezaliwa Puerto Rico. Umepata mume? Naambia eh.
He's gonna be here tonight.
Atakuja leo usiku.
One.
Sasa cha muhimu nenda kaoge.
Look.
Nimekupatia mume.
I even got
Aya, vaa nguo hii hapa. Nimekuchukulia nguo mpya. Mama ngoja kwanza.
this is worse than
Yaani hichi kitu sikutarajia mamangu unaweza ukakisema. Eti umenipatia mume.
what?
Sasa ulitaka mimi niseme nini?
Wealthy husband.
Umeshapata mume tajiri kweli kweli, mpaka kanunua mashuka haya, kaniletea mashuka, ma TV. Tajiri.
I told you.
Nimeshakwambia sijali tajiri.
He got money, but Eva
Ujali tajiri au pesa.
walls.
We vipi mtoto wangu?
He's handsome.
Kwanza isitoshe mwanamume ni handsome.
For one of a kind woman.
Anatafuta mwanamke mwenye tabia nzuri kama wewe.
So, okay.
Kwa hiyo sawa.
So there's no confusion with
Kwa hiyo mama unaamua mimi kuniuza, si ndio?
you sold me to him. Leave it.
Hey, basi.
Leave it.
Achana na haya mambo basi kama vipi?
Negative.
Wewe mpuzi sana wewe. Mimi nimekusha kutafutia mume alafu unakuja kuongea na kuza na kuza nini? Kila siku tu unakuwa kijingajinga. Unastahili mambo mazuri wewe.
Eva,
Eva.
what are you waiting for?
Sasa unasubiri nini wakati muda wa kuolewa tayari? Sitaji uendelee kunijali mimi mamako.
And it's a
Wewe ni mwanamke mzuri kama unavyojiona hapo.
opportunity.
Wewe ni kitu adimu.
Huh?
Sawa eh?
You stand there in the suitcase packed.
Wewe ni tajiri, umesimamia mali. Amechukua TV hapa ametuletea. Mama, haya ndio maisha yangu.
Not to be for.
Huwezi kuniuza kwa TV mimi. Unaniuzaje kwa TV sasa?
I know you. You're just planning to give it to
Sasa mpango wako wewe mkulima kipindi chote cha maisha yako. Na wakati unakalia uchumi hapa.
you. Right?
Wewe ni dhahabu unakalia uchumi huu. Wewe vipi? Uchumi unaubana bana tu na nguo za kubana hapa, wewe vipi?
Gonna have to be.
Hatutakuwa na njaa tena. Huyu ni tajiri.
Oh, yeah.
Amezaliwa Puerto Rico, mtoto tajiri, mtoto handsome. Alafu unaolewa na mwanamume mmoja tu. Mmoja. Sio kwamba unaolewa na wanaume watatu, wanne, watano watakutumia vibaya. Chakula chenye kwanza kishaanza kuungua huko. Mama kashamchemsha.
Look, you're beautiful.
Wewe ni mzuri.
You are
Yaani naweza nikasema Mwenyezi Mungu amekuumba vizuri, yani hata sijajua. Sio siku hiyo Mungu alipumzika sana, akaamua kutoa kitu mwanangu, yani akakutoa mtoto wa kike mzuri.
for you.
Mimi mwenyewe sijawahi kuona katika maisha yangu.
You know, I was young once, and
Mimi mwenyewe nilivyokuwa mdogo, nilivyokuwa msichana kama nilikuwa natafuta mwanaume mzuri katika maisha yangu nimpate kama huyu. Ila babako alikuja kaniharibia.
I was
Kandanganya danganya na visenti vyake, kuna niki zake ule.
the
Nikaja nikakuzaa wewe. Huyu mwanaume ni mmoja tu anayekuoa, sio wanaume 10.
no!
No, nimeshakwambia sitaki. Tena usije ukamtaja babangu katika haya mambo. Unanichanganya kabisa. Litoto libishi ili mtu tajiri kama nini aisi. Sio ni mume mtoto mwenyewe huyu. Yaani umaskini wote nyumbani, mtoto anatakiwa kuolewa na tajiri, anasikuwa tu hapa mimi mamake najiuza mpaka leo. Mama usilie.
Was permission, not waste of time with you.
Amesikiza nikwambie kitu. Mwanamke kama mimi au wanawake kama sisi tusitoe machozi kwa sababu ya maisha. Sasa unanitolesha machozi mtoto wangu.
Be sold.
Lakini mama, mimi si wa kuuzwa.
Going to be free and alive.
Nataka niwe huru, niendelee kuwa mzima katika maisha yangu. Nifanye kile ambacho mimi nakipenda, kile ambacho nimekipanga katika maisha yangu.
All the other
Sio kuniuza mama. Mimi sio kuuzwa. Jamani.
great you.
Sawa, nakukubali. Nakukubali na misimamo yako. Na ndio maana mpaka leo unafanya kazi kwa mshahara wa shilingi 7,000.
An opportunity.
Ndio nimeyapenda maisha. Utafanya hivyo mpaka lini? Unazeeka mwanangu, uchumi unaokalia.
Favor.
Yaani mimi ningekuwa mrembo kama wewe, Leo hii ningeshakuwa tajiri.
If he's
Huyu mwanaume anamtafuta mwanamke mwenye adabu kama wewe na sifa zako kazipata, na ndio maana akaja nyumbani hapa. Watu wanazililia bahati zako hizi mwanangu. Hebu muangalie kwanza huyu mwanaume anakuja kukuchukua jioni ya leo.
See?
Sawa, muone kwanza. Muone kwanza, msome, utamkubali tu jinsi alivyokuwa handsome.
Address.
Basi mwisho wa siku mama alimkutanisha na huyo kijana, basi akapata nafasi ya kutembea naye. Huyo hapo. Ni kweli ni handsome, mrefu nini. Hebu niambie ni kitu gani kingine unachokihitaji? Una njaa?
I'm full from...
Ah, jamani mimi nimeshiba.
Plus, I've been working all day.
Ah, umeshiba mama? Ah, naona tumetembea siku nzima. Gari hii hapa.
We discussed the car, Miguel.
Kwa hiyo tutaweza kuzungumza ndani ya gari au?
Yes, I know.
Ah, usijali. Sasa tuna tukamaliza tu hata hapa sehemu haina haja ya kuzungumza hapa kwenye gari kwa sababu nyumbani sio mbali na hapa. Naweza nikakuingiza kwenye gari sawa, tukaelekea nyumbani kama tulivyokuja. Lakini alikuwa anataka jibu hapo. Akasema jibu linahitaji muda, sio nikubali tu hapa hapa jamani. Ndio kwanza nimekuona leo. Na basi kama ni vipi tutembee. Tutembee sehemu nyingine, mtaani nini, tukaangalia hiki na kile, na utanikubalia najua. Najua utanikubalia.
Barrio.
Ame sawa, tutembee.
What's the secret?
Da, jamaa alikuwa ashafungua mlango bosi aingie.
To
Bosi analindwa na mabodyguard wawili.
My heart.
Basi anaendelea kuzungumza naye.
Something I'll share with the rest.
Alisema ni kweli moyo wangu unakuwaga ni mgumu sana kumkubalia mwanaume. Mpaka leo hii kama unavyoniona sijatembea na mwanaume yoyote katika maisha yangu.
Maybe so.
Ya, ndio hivyo.
I got one.
Kwa sababu umejitokeza wewe, nadhani nitakuja kuolewa. Nitakuja kuolewa nawe. Akatupa kwanza ice cream mwenyewe kashachoka kula.
I work
Akasema sikiza nikwambie kitu. Babangu anaendesha kundi la kihalifu, wauzaji wa madawa ya kulevya, na mimi hivyo hivyo. Kwa hiyo unataka siku moja umgeuke babako ama utoke kwa babako ufanye biashara mwenyewe?
being rich and powerful.
Ambaye ya. Lakini ndio kitu ambacho sikifikirii tena kukifanya kitu kama hicho. Kwa hiyo wahitaji kuwa huru. Sana Ndio huru vipi na kati mipango ambayo tunaipanga na babangu ni mimoja.
Eight. Then
Oh, slow.
Kwa hiyo utakubali nikuoe?
I didn't say I would marry you.
Ah, anasema sawa, nimekutana naye leo lakini siwezi kukupa jibu leo. Si ulisema tuzunguke, labda unaweza ukanipa jibu.
I can give you.
Nataka nikugee hii bahati, nataka nikutajirishe binti. Sikiliza Eva.
I do like
Unajua wewe ni kama diamond. Yaani wewe ni kama almasi.
you might be taking car.
Sawa eh? Sitaki nikupoteze.
Routine.
Nataka nikutengenezee maisha.
Yes.
Wewe ni mrembo eh?
The question.
Haustahili kuishi katika ile mitaa ya uswazi. Na hutakiwi kuishi katika maisha kama yale. Unajua mamako ni malaya sana na maisha yenu ni magumu. Sasa nataka niyabadilishe. Ah, dem pale pale alikasirika. Anamshika ataki, akamzaba kibao.
You're offering
Hawezi akamwita mamake malaya hivyo.
we
Hata kama maisha yao ni magumu, kwani alimwita? Sema kuja mwenyewe.
You can get your
Maisha yake magumu ni kweli ameyazoea na hataki hayo maisha. Na anasema sitaki tena nikuone katika maisha yangu. Mshenzi wewe.
Let's go, Miguel.
Tuondoke bosi wetu. Tuondoke bwana. Mademu wengine bwana wanakuwa na dharau bwana. Achana nao. Sasa binti anarudi nyumbani kwa mguu. Wenzake wana magari. Wameshawahi nyumbani. Oh. Anakuja nyumbani, mamake tayari ameshachinchiwa. Mama anamwambia akimbie mtoto wake, akashindwa kukimbia. Wow! Anachapwa. Sasa jamaa anakula msosi ambao binti aliupika, anasema demu mwenyewe hata kupika hajui. Yaani nimekuja hapa kutoa pesa nyingi, nimenunua TV kwa mamako, nataka nimgee pesa nyingi, nimjengee hata nyumba niondoke nayo. Hata kupika hujui kumbe.
Why would the
Sasa kwa nini mtoto wa malaya kama wewe usiseme ndio? Eti maisha yako magumu kama hivi.
All that money.
Unafikiri kwamba pesa zako na nguvu ulizokuwa nazo unaweza ukapata unachokihitaji?
you I always get my
Ya, si chochote kile katika maisha yangu. Hata kama umekataa basi utaondoka kinguvu. Hatukutaki tena, nasema TV yako chukua, ondoka.
We paid for
Nimeshalipa kwa mwanamke atakayeweza kunigea maisha mazuri.
all of it
Sawa?
taking
Atanigea kile ambacho nakitaka. Sasa unazingua.
once won't let any
Sasa kama unazingua hautoweza kwenda mahali yote. Utaondoka na mimi. Si umenielewa?
watch.
Bebeni huyo mtoto wa kike tuondoke naye. Ameachwa mshikaji ili amchukue huyu mtoto wa kike. Na mama naye kule naye kwa chini ya ulinzi. Mama akakumbatiwa na bunduki, Mama na mapanga na kisu kila mahali. Sasa akaanza kumtia story jamaa. Sasa unajua nini? Nikiwa na umri na mtoto wangu udadareki. Yaani akiwa na umri wa mtoto wake, binti yake akiwa mdogo sana. Oh, binti naye akachomoa kisu. Binti kumbe naye anatembea na kisu. Mama kisu, mtoto kisu. Wanajitetea. Woo! Mama anamfundisha mtoto wake siku zote na urembo aliokuwa nao lazima ajihadhari, awe na silaha kila mahali anapokwenda. Na ndio maana amechomoa kisu.
Going through a lot for this one.
Jamaa zako bwana wamechelewa sana. Wanawaleta.
What the fuck is taking them so?
Mbona unachukua muda mrefu sasa? Nenda kwa cheki.
Go.
Nenda. Ni kweli wamechukua muda mrefu mpaka sasa hawajaja. Sasa hakuna budi ni kuingia ndani kwenda kuwatazama. Ni nini kinachowafanya wasije? Wasije mapema, tatizo nini? Sasa naye mwenyewe anaamua kushuka, wanaingia ndani. Oya je, muda bwana. Oh, muda. Hamna mtu ambaye ni mzima. What is dead? Halafu mama na mtoto wake wamechimba.
Estas cabronas.
Kudada deki ya jamaa wamepigwa kizembe hivi. Mama na mtoto wake wameshakimbia, wako mbali. Yaani siamini. Siamini kama umebeba na begi kabisa. Nasema nimemuua ule mtu, naambia hata mimi mwenyewe nimemuua. Wanastahili kufa washenzi wale kumbe. Mimi nilikuwa najua kwamba mwanangu unaenda sehemu nzuri, kumbe wenyewe wanauza bange, madawa kulevya. Sasa mwanangu tunafanyaje sasa? Najivunia kwanza kuwa na wewe. Umenunulia mtu hapa leo. Asante. Mama tukimbia, wanakuja huku, wanakuja huku. Wanawafuata mpaka huku wakiwa na mabunduki na tochi. Ama sasa mama, sasa tunafanya nini?
Figure out what we go. I'm not going back.
Mama, mimi kurudi nyumbani haiwezekaniki.
We cannot.
Basi tukajifiche mji unaofuata. Ambia mwanangu, tuondoke wote. Anasema mama, tusiondoke wote, mimi naenda Marekani.
Yeah.
Binti yangu, unataka kukimbia Marekani tena?
I get it. I let you watch too many.
Yaani wewe unaangalia zile movie za Kimarekani unafikiri kwamba kuna maisha mazuri kama yale?
It's
Mama, mimi nataka niende Marekani. Naambia wenzako wote wanakwenda Marekani wanakufa njiani.
be free.
Mama, acha niende huko. Nadhani kwamba nitakuwa niko huru. Nitachagua chochote kile ninachokihitaji katika maisha yangu. Marekani kuna uhuru sana. Huwezi kuchaguliwa baya.
You're so stubborn.
Hali mama, lakini wewe mtoto mtundu wewe. Wewe mtoto mbishi.
Just like you.
Yaani wewe mtoto mbishi kama babako. Marekani hakufai, tukimbilie mji wa jirani tukaishi kule tukajifiche, utaki. Twende kwa mjomba wako, utaki. Sasa kama umechagua upuzi huo, utakuja kujifunza huko ambako unaenda. Mimi mwenyewe nimejifunza. Nilijaribu kwenda huko lakini nilishindwa. Ni kubaya. Njiani ni hatari. Naambia mama nakupenda sana, lakini mimi lazima niende.
I love you too, baby.
Na mimi mwenyewe nakupenda sana binti yangu.
Go, go.
Sasa basi we nenda. Nenda binti yangu. Mama akaruhusu binti yake aondoke, lakini akiona majonzi kweli kweli. Atafanya nini? Analia. Binti ilibidi sasa akatize mitaa, aanze kutoka katika nchi yake kuelekea katika nchi nyingine mpaka afike Mexico. Anagonga mlango hapo. Mzee kwanza akachungulia, akamuuliza saa 8 za usiku unakuja kufanya nini?
A.M. in the morning.
Amekwenda kumgongea mzee wa kanisa, padri.
Motel.
We, hapa sio hoteli, hapa ni kanisani. Umevaa vimini alafu unakuja saa 8 za usiku? Vipi?
I need you to help me pray.
Nimekuja tu kukuomba mzee tusali. Nataka unisalie, uniombee. Basi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.
What are we praying for?
Tunasalia nini?
Forgiveness.
Forgive, anasema forgiveness. Forgiveness yani kama vile ni msamaha.
Salvation.
Basi hamna shida.
Heavenly Father,
Anatafuta salvation, anatafuta ukombozi, anatafuta kuokoka.
I killed him.
Okay. Anasema nimeua leo. Nimeua mtu leo. Father, mikono yangu imeua mtu leo. Niombee. Niombee msamaha.
murder is not.
Forgiveness.
I'm not seeking forgiveness for him.
I'm not seeking forgiveness for myself at the moment.
And please explain to me.
Hataki kutafuta msamaha wa kwake yeye mwenyewe kwa muda huu.
bali anataka aombewe tu kiujumla. Anasema I'm here, niko hapa kuja kukuomba.
My father to forgive himself
My father to forgive himself. Na hata baba mwenyewe ajisamee mwenyewe.
and say goodbye to.
Babake amepoteza maisha kitambo, na anasema amekuja pia hapa kumwambia babake anaondoka.
Did you cause any trouble?
You were the
Wewe unakuja kuniletea matatizo hapa kanisani.
could trust.
Naambia hamna.
God,
Sikiliza, mimi ni mtu wa Mungu
this is my church.
na hili ni kanisa langu.
Your greatest sin.
Sawa? Lakini I'm to your greatest sin.
You look away from me. Please don't.
Please,
Tafadhali usizungumze mengi.
just go.
Wewe nenda. Nenda unapoenda. Sitaki nikuombee. Aya.
Wait.
Hebu subiri.
Going.
Sasa nikuulize, labda unaenda?
To America.
Naenda Marekani.
How long around?
Okay. Sasa akamuuliza, unakwenda Marekani una passport?
Coyote.
Unalipa kila kitu? Ama unakwenda katika zile njia za uhamiaji haramu?
I create.
Akasema ni hivyo.
How much money?
Sasa je, una mtu ambaye unamfahamu atakaye kusafirisha atakapokuingiza Marekani? Anasema sina. Una shilingi ngapi?
Was what
Anasema ana dola 1000 tu. Ana dola 1000 ni sawa na milioni 2.5. Akamwambia sikiliza, hiyo pesa ni ndogo sana, huwezi kufika mahali yote. Sasa acha nikupe kitu ambacho kitakusaidia, utavuka vizuri kuelekea ndani ya nchi ya Amerika. Kwa kumuonea huruma sana huyu father anamletea kitu ambacho kitamvusha. Anatoa hicho kitu ndani ya kanisa na anampa hii coins, ambaye hii ina thamani kuliko dhahabu.
worth more for your path, America.
Sawa eh? Hii itakusaidia wewe kupita kuelekea nchini Marekani.
She still loves you, you know.
Lakini hata hivyo bado mama anakupenda. Ina maana kumbe huyu ni babake.
After the war, she came to me.
Alisema baada ya vita alinijia. Alikuwa amekuja kwa ajili ya kuomba ukombozi.
She found nothing but sin.
Lakini yeye mwenyewe alishajua dhambi zake ni zipi.
Besides, having a drug for a mother.
Alisema mimi nilikuwa ni mlevi. Nilikuwa ni lying, hypocrite. Alikuwa ni mbinafsi, mchoyo, mshenzi, mzandiki.
For you.
Na ndio maana hata maisha yake akaamua kuyakabidhi kwa Mungu, kwa sababu alifanya madhambi makubwa huyu mzee. Mpaka amekuja kuwa padri baadaye kwa sababu alitenda madhambi makubwa.
Hold on.
Hebu subiri kwanza kidogo. Haya, anamkumbatia. Sijajua bado kama ni mtoto wake ama ni ndugu yake, lakini hata hivyo alimwambia mama bado anampenda.
Think about the road ahead.
Sasa alimwambia huko mbele unapokwenda basi angalia kitu kimoja, usiangalie nyuma.
He's leaving soon.
Wewe Mwenyezi Mungu atakusaidia, unaweza ukavuka. Sawa?
You can leave it with another
Usiangalie nyuma na wala usije ukatukumbuka ukasema kwamba umeacha watu nyuma.
man.
Wewe pambana, njia ni ndogo sana. Sasa wewe nenda mpaka sehemu ambako akamtajia. Hapo kuna mtu ambaye anavusha watu, yeye ni coyote.
Stop it.
Ulizia dragon. Huyo mtu ukimuona, muonyeshe hiyo kitu, atajua kwamba hiyo kitu imetoka kwa nani.
Bird. Show him that coin.
Muonyeshe hiyo coin.
He owes me a favor.
Sawa, yeye atakusaidia kama anavyonisaidiaga mimi. Inaonekana kwamba hiyo coin ilikuwa ni coin ya wanachama maalum. Kwa hiyo hiyo coin ina thamani kubwa sana. Alifika mpaka hapa.
Are you Dragon?
Wewe ni Dragon?
Who are you? What do you want?
Wewe ni nani? Unataka nini?
America.
Anasema naenda Marekani. Una shilingi ngapi mama? Akaonyesha hii coin. Ni yenyewe.
In line with him.
Ambaye basi ana shida kaa huko. Nyinyi ambao mna hela mtatulia hapa.
Follow me.
Haya, mnifuate sasa. Huyu bwana ndiye mtu ambaye anaitwa Coyote. Coyote maana yake ni mtu ambaye anasafirisha watu kuelekea nchini Marekani. Anawaingiza kwenye magari sasa ili waanze kuvuka mpaka.
No, you're
Lakini kwanza akamwambia wewe subiri. Woo! Atakuleta zake za kuleta. Kuna mtu anakuja na mchinja. Kuna wengine huko wanaibiwa. Hii ndio sehemu ambako watu wanaibiwa bwana. Huko unaibiwa na bado Marekani hujafika, na hizi ni nchi mbili tatu ama jambazi wamefika. Kazi yao ni kukamata wasichana kama anakuja kutaka kumchukua msichana, jamaa akaingiza gari. Akamwambia ingia ndani bibi.
Siwezi kukwambia mara mbili. Wenzako wanaibiwa hapa, wengine wanauawa. Yaani hii ni nchi ambayo kwanza hata hujaingia hata Guatemala, hujaingia hata Mexico. Sijajua ni nchi gani, sijui ni Peru, sijui ni Venezuela. Ni nchi ambazo ni maskini sana.
Help them? The others?
I know my...
Basi ndio anakimbia sasa kuelekea kaskazini, aanze kuzivuka nchi kama mbili, na tatu inakuwa ni Mexico, na hatimaye wataelekea moja kwa moja nchini Marekani. Bado safari ni ndefu sana. Binti pesa alikuwa nayo milioni 2 na kama na 300,000, 400,000 hazimtoshi, ni pesa ndogo sana.
Priest from...
Father Marco?
Sasa akamuuliza, kwanza nikuulize, ile shilingi umeitolea wapi? Alisema nimeitolea kwa mchungaji. Akamuuliza yule Father Michael? Alitaka kujua kwa sababu ile shilingi ni ya huyo hapa. Ile shilingi ni ya wanachama na huyu bwana alikuwa ni mmoja kati ya huyo mwanachama. Alishangaa kuona pesa yake iko hapa. Akamwambia ni Father Michael. Akamjua huyu Father Michael ni nani, kwa sababu wote walikuwa ni wamoja kipindi hicho.
What are you doing here?
Sasa akamuuliza, umekuja kufanya nini hapa? Sasa mimi naenda Marekani.
Your flight got canceled, so
Unaenda Marekani ni kama vile unaenda katika harusi au unaenda disco.
No idea what I've been through.
save it.
Oh, sikiliza nikwambie kitu. Kwanza nguo ulizozivaa hizo nguo sio nzuri.
Keys of yours?
Akamuuliza, ile begi la kwako?
If you give me a...
Anasema ndio la kwangu. Nigie basi dakika 5 nibadilishe.
5 minutes.
Ah, nakugia dakika 5. Badilisha nguo tuondoke haraka sana.
For me, Rule number 1, more than you can carry.
Sheria ya kwanza, usibebe zaidi ya kile ulichokibeba. Sawa?
Rule number 2, answer my questions when I ask them.
Sheria namba 2, nikikuuliza swali unatakiwa ujibu, la sivyo sote tutakufa.
You can get us both killed.
Sheria namba 3, uzingatie la kwanza.
1-1.
Utakiwi ni mtu wa kukataa kataa kila jambo, uzingatie lile la kwanza na la pili.
Nobody.
Sawa? Safari imeanza, wanavuka nchi ya kwanza, wanaelekea katika nchi nyingine, wanavuka mipaka kwa kutumia miguu. Safari ngumu kwelikweli, si mchezo. Dada haijambo kidogo, yuko na uwezo, ni mwepesi, wanaendelea kusonga mbele.
All the way to America.
Haya, walitembea umbali mrefu. Mshikaji kaona hapa kuna mti ambao unatoa maji mengi sana, na maji yanafaa kuliwa ama kunywa.
Not everyone.
Anakata kidogo hapa pap. Baada ya kukata ni kwamba mti huu utatoa maji ya kutosha na atatosha kukata kiu.
Use the truck.
Anajaribu kuzungumza naye hiki na kile, lakini jamaa mjibu mengi. Dada anataka kujua hawapande treni kuelekea nchi inayofuata, ina maana wanapita kwa miguu. Dada anamwaga maji yote. Mbona unafanya nini? Ambaye tulia, maji ya kwako umekunywa au umeacha mavirus.
No more.
Ngoja ni akinge ya kwangu. Basi akakinga ya kwake na hatimaye akayapata, akanywa, kakata kiu.
No.
Sasa kilichobaki ni kuondoka. Lakini anaambiwa awe makini sana, kwa sababu haya ni maeneo ya mipaka ambako mara nyingi kuna watu wababe. Kuna wababe, kuna waporaji kama huyo hapo. Kadanganywa, kaangalia nyuma hamna mtu, watu kitambo wameshasepa. Hawapo. Dada yule akamtuliza, akamwambia nyamaza. Macho jamaa jipendekeze huko. Hao ndio majizi ambao kila siku nakwambia hizi njia sio salama. Kaji ina maana hajamuona hapo. Bana, njia sio salama sana hizi. Wamewacha mpaka kwa kule, wao wanavuka katika njia zisizokuwa rasmi. Wanaingia nchi ya pili. Kura deki, kura deki. Uliniacha kwa nini?
You fucking crazy? I
Kura deki zako wewe mwandazimu unanipiga nini sasa?
You left me back there.
Ulinitelekeza pale.
want you to think I owe you anything.
Ah, unafikiri kwamba mimi sijamuona yule jamaa? Ilibidi kwanza nizuge tu kwanza.
I didn't leave you back there, okay?
Aya, lakini kama ningekuwa staki nirudi, nisingerudi wala nisingekuja kukusaidia.
No one will find you.
Mimi nilikuwa tu nimekwepa yule jamaa asinione, alafu niangalie na kusaidiaje.
My God. Tough. But all you do is run and hide.
Babangu alishanifundishaga kuwa na wanaume kama nyinyi ambao hamnaga adabu, ni washenzi washenzi, nyinyi mnakimbia wanawake, wala sio wanaume wazuri nyinyi.
Buy the whole of the road. Huh? I made this
Sasa ulitaka tukamate wote pale, maana yule jamaa tayari alishataka kutuibia.
my way.
Sikiliza, lazima mmoja ajifiche, alafu mwingine anakuwa ni kama chambo. Kwa hiyo mimi nilikugeuza kuwa chambo ili nifanikiwe kumnasa huyu jamaa. Tuondoke.
Safari ngumu hivi ninavyokuambia, na unaposikiliza hii filamu katika TV yako, basi kuna watu wanasafiri kuelekea Marekani ama bara la Ulaya. Sasa hivi unaposikia sauti, kuna watu wako njiani wanaenda kuyatafuta maisha. Kwa hiyo hichi kitu bwana ni kitu cha ukweli kabisa ambacho kinatokea katika bara la Amerika ya Kusini kuelekea katika nchi ya Marekani ama katika bara la Afrika Kaskazini. Watu wengi sana wanatoka kuelekea katika nchi za Libya, wanavuka mpaka pale wa maji, wanaelekea katika upande wa pili ambako kuna nchi kama Spain na sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Hivi ninavyokuambia kuna mtu yuko njiani anatembea na mguu kama hawa wanavyotembea. Sasa basi, yule jamaa Ensam alianza kukamata marafiki wa yule binti. Anasema sio huyu bwana, peleka huko. Na wanasaidiana na mapolisi. Pesa bwana, pesa inaongea. Sikwambie mtu. Dogo ana pesa chafu.
Drunk
Ameshasema kwamba hii ni Katao. Babake Katao naye mwenyewe Katao.
My best.
Anasema haiwezekaniki mtoto wa kike kama huyu amekimbia.
No, Drax.
Naambia bwana, sikiliza nikwambie ni kitu.
Mountain.
Huyu kashamuona huyu msichana kwenye milima, anakatiza mitaa, anaelekea nchi ya Venezuela. She's not alone.
And this is a by Coyote.
Hayuko mwenyewe. Mwangalie huyu askari vizuri, anaitwa Mr. Vaquiz. Mwangalie vizuri sana. Katika nchi hii yeye ni bwana mipaka. Sasa anahitaji pesa huyu askari, ikiwezekana apewe awazuie katika mipaka. Hawezi kupita.
That's impossible. My father killed him.
Amesikiliza eti mtu ambaye anakimbia na huyu binti eti kwamba bado ni mzima.
Was
It is impossible. My father was killing him. Ana imani kabisa kwamba babake huyo mtu ambaye anazungumziwa yuko pamoja na huyo binti, babake alishai kumuua.
samurai.
Sasa inawezekana vipi hawa bado ni mzima? Haiwezekaniki. Ushaambiwa sasa huyo binti hayuko mwenyewe, yuko na huyo jamaa, ni mtu hatari sana. Yaani huyo jamaa ambaye yuko na huyo binti, hii ndio safari zake, na ni mtu mmoja mbadi sana. Yaani anafanyaga tu kazi mwenyewe, jeshi la mtu mmoja. Kumekucha asubuhi, binti anamshwa, safari sasa inaanza. Wanapita katika chaka la ajabu kabisa na wanakanyaga sehemu ambapo hawachi alama. Na anasema anafanya hivi kimakusudi ili kama kuna mtu yote anajaribu kutufuatilia basi asione alama zetu.
Maybe take a shower.
Anasema hivi, jamani, sisi kuoga. Maki naona kama vile jamani, kule juu kuna nyumba za watu nini, alikuwa anapita chocho huku.
If people can smell fresh soap and perfume for miles around.
Na alimwambia kama ni kuoga huko mbele ndio mama utakuwa uogi kabisa, afu kuna jangwa. Jangwa la hatari sana.
If we are, the better.
Kwa hiyo ndio hivyo, umeataka mwenyewe, unatakiwa ukomae. Anakata hii miti, anakinga maji. Ni miti ambayo ina maji mengi sana.
Hey,
Hey.
I think we may have gone off on the wrong foot.
Anaona kama vile anatembelea viatu ambavyo sivyo. Jamaa anaangalia. Wanatafutwa, wanaangaliwa alama zao. Wamepita huko. Jamaa anaonekana mtaalamu kweli kweli, sio mchezo. Huyu anamkumbuka, alishaye kumtesaga yule. Huyu namjua huyu. Bibi tukimbie. Ni mtu mmoja nyoko sana. Anasema jamaa wanakutafuta haya. Hawa jamaa wanakutafuta. Umeambia nini hawa jamaa? Hao wote wanajua kwamba mimi nimeshakufaga. Hawanitafutagi mimi. Wewe ndio wanakutafuta wewe.
Deal's off.
Wewe ndio wanakutafuta. Deal is off. Anasema deal limekufia hapo. Deal limekufia wapi? Hebu acha mambo yako ajabu ajabu. Deal alijafa.
You
Nachukua ikoni yangu sasa.
Lady,
Nakumbuka kwamba hili ni deni lako kwa father. Kwamba hii coins ni deni. Lazima amsaidie kwa chochote kile, kwa vyovyote vile. Hutaki kuniacha hapa. Naambia lakini labda sumu waibia wale, sumu wafanya nini? Wanakutafuta wewe.
there are cities
They are cities.
waiting to kill.
Hii miji yote ni ya kwao. Hawa jamaa wana uwezo wa kufanya chochote kile katika mali yote ile. Mimi nakwambia kama umewakorofisha, kama umechukua pesa yao, walipe. Mimi sijachukua pesa yao na wala sijawaibia na wala sijafanya chochote. Hawa watu wanataka mimi wanioe kinguvu.
Sitaki kuolewa na mtu nisimjua. Sasa kama hutaki ni hivyo, lakini mimi nimeshakwambia sasa. Da.
There's no going back.
I accept.
Abasikiliza. Huko ambako tunapokwenda sasa hakuna kurudi nyuma. Hata kama ukichoka unakaribia kufa hapo saa hii, unataka usonge mbele. Demu anamwambia sawa, hamna shida. Wetu nzetu, kwani mimi naogopa nini? Basi wakawa tayari wamevuka mpaka, wameingia katika mji mmoja hivi. Katika mji bwana kuna mademu wanajiuza kibao, watoto wazuri kabisa, burbur, wanakatiza kitani. Ah, dada kwa nini anauza? Ngoja nimpe hata pesa. Dada ya samani, chukua hii, rudi nyumbani. Oh, asante. Wewe kuna deki, una pesa za kupoteza wewe? Una tashi 10 afu unagawa pesa ovyo. Yeye unajua hapendi sana kujiuza eh? Hapendi kujiuza na mpaka leo hajatembea na mwanamke na mwanaume yote. Kwa hiyo anapomuona msichana anajiuza, anaona sio kitu sawa. Basi dada huwa anapewa na madawa kulevya pia kwa ajili ya kuweza kuuza kitani. Huyu jamaa ni mtu ambaye anafanya hizi safari muda mrefu. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa na godown hapa. Katika nchi hii alikuwa na godown, lakini anashangaa godown lake limevunjwa, kufuli ni mbovu, kuna watu tayari washampiga eh? Hamna shida, tuingie humu ndani. Hivi ni viwanja vyake vyote hata katika nchi hii, hivi ni viwanja vyake. Basi akamkaribisha binti katika ile godown, hakuna kwenda kulala gesti wala kwenye hoteli, watalala hapa mpaka kesho asubuhi. Jamaa alikuwa na picha Bruce Lee hapa, sijui nani yule. Wow! Zote hizi ni biashara zake hapa ndani. Na huyu jamaa ndo karithi sasa, sababu anajua mshikaji kashakufa kule. Sasa hivi karisi yeye, bosi yeye. Hi, akafunga mlango. Baada ya kumuona bosi wake karudi, haamini. Huyu si bosi wangu kweli? Bwana nimesikia amekufa.
Yeah. I stole your shit.
Anasema nimeshakuibia kila kitu chako hapa. Unaangalia nini? We mpuzi nini?
You're not gonna do shit about it.
Una uwezo wa kunifanya chochote. Bwege mtozeni we.
That door's locked.
Bahati yako mlango nimeufunga. Ningekuja kukuua. Yaani umesharithi mali zangu. Unajua mimi nimekufa. Eti bahati yako mlango umefungwa. Kavunja. Kitu. Kuja kuleta mambo ajabu ajabu hapa. Hey.
I heard you in there, man.
Unajua nini? Nimejuaga kwamba umekufa man. Ndio nimerithi. Unarithi mali ya mtu ajafa. Eti nimejuaga umededi. Bwana kuna timu imetumwa waanze kuelekea katika ile godoni lake.
Hey.
Hey, toto mzuri. Kwa nini usije hapa? Hey.
Why don't you
Hey, Mr. Kitambi, kwa nini usije huku sasa? Kitu dada akukwepeshi. Mamake amemfunza ujue.
What are you waiting for?
Wewe unasubiria nini kwa nini mkamateni? Hao wamekuja huku baada ya kuambiwa wakamtafute yule mshikaji ambaye inasadikika amekufa, kumbe yuko na mtoto wa kike. Sasa wanamtafuta kama ni kweli yupo. Wanakuja katika godoni lake wanamkuta na mtoto wa kike wanayemtaka. Wow! Wote wanauawa. Kuta dadeki.
Should we take his gun?
No.
Wanachukua bunduki yake? Anasema hapana.
Finds us with the
Haina sababu ya kuchukua hiyo bunduki. Yaani tukikuta na bunduki huko njiani ni jela maisha yote. Kwa hiyo hatakiwi kuchukua bunduki yake. Waache ambao wanajiamini wanafahamiana na maaskari, sio totoki bwana.
Fine.
Well, the manager of this place stole my motorcycle, so the plan changes a bit.
Alimwambia mimi ndo manager katika hili eneo. Nimejenga haya makazi kwa ajili ya kutafuta maisha. Sasa tunaondoka na gari ya washikaji waliokuja nayo, tunatimka. Sasa wanaelekea katika mpaka wa nchi ya Guatemala. Wakitoka hapo wanaingia Mexico.
Basi Mexico anaingia nchini Marekani.
Where'd you learn that?
My mother.
Anamuuliza ulijifunzia wapi?
She grew up.
Maana nakuona ni mkali sana katika masuala ya kupigana. Anasema ni mamangu.
My grandparents
Mamangu siku zote alikuwa ananiona kwamba mimi ni msichana mzuri sana, na alijua nitapata misukosuko katika maisha yangu. Alianza kunifundisha ningali mdogo, na mamangu mafunzo kayapata kwa babake. Babake alikuwa ni mpigania uhuru wa nchi, na mama naye alikuja akasomea upiganaji na akawa yupo katika kitengo cha upiganaji uhuru. Kwa hiyo mpaka leo hii mama yuko vizuri na ananifunza nini nifanye katika maisha yangu.
were both looking.
Kwa hiyo ndo kapata mafunzo kutoka kwa mamake. Maana mama alikuwa ni bonge la mama la mama.
She gave it all up to be with him. Said there were just too many assholes in the world to kill.
Alimuuliza mengi sana kuhusu babake, na babake alikuwa anamwambia ni mpiganaji haki. Alipomtajia jina mshikaji anamfahamu, walishawahi kuwa pamoja enzi hizo, yeye akiwa mdogo sana, mdogo sana huyu jamaa,
When I was still a baby.
For you, but
na anamfahamu babake.
you saved my life. Hid me from the cartel.
Anambia babako alishakuokoa maisha yangu.
I've been caught in the middle my whole life.
Alishakuokoa maisha yake kutoka katika wale jamaa ambao ni makatao, wauzaji wa madawa kulevya.
And their whole life's
Kwa hiyo yeye ni kama analipa fadhila kwa huyu mtoto wa kike, sababu yeye alisaidiwa.
fighting another.
Kwa hiyo si mbaya kama amsaidie mtoto wake na yeye huenda anamsaidia huyu binti, lakini hata hivyo naye pia yupo katika mishe ya kuelekea Marekani, kwa sababu huko hawezi kuishi tena, wanamtafuta,
What's a new
Hard to get
na kama wameshafahamu bado ni mzima.
and after
Unajua alikaa kwa muda mrefu katika nchi hiyo wakiwa hawajui kwamba yeye ni mzima, wanajua tu kwamba huyu kafa, lakini kwa sababu sasa wameshaimani kwamba yuko mzima, kuishi kule kwake itakuwa ni shida sana, kwani lazima atimke. Kwa ndio huyo anajitahidi kuondoka sasa ili asije akakamatwa. Mtaalamu huyo hapa anaelekea katika nchi nyingine kwa ajili ya kutafuta maisha. Binti anamhadisia mengi sana,
Deal?
anasema basi uwe mpole na ili dili liende sawa. Hawa wanafika katika lile go down, wanachokuja kukutana nacho hawaamini. Kwanza huyu jamaa alichukua ofisi kapigwa. Hey,
Timing, motherfuckers.
naona mmekuja muda mwafaka. Jamaa kaniivisha, si unaniona? Umeivishwa. Sasa ngoja si tukuweke. Wow!
You two lost?
Vipi, mmepotea au? Hatujapotea wazee. Kuna kundi lingine limekuja hapa, anawauliza mmepotea? Mbona mmekuja katika mitaa wanaume afu hakuna hata mnampeleka wapi?
Hey, tranquilo.
Na mimi sikiliza. Huyu tunaondoka naye kwa sababu ni mtu wetu, ana mengi ya kuweza kutueleza. Ila sisi kuna mtu mmoja tunamtafuta. Sasa dogo akajitambulisha kwamba yeye ni mtoto wa nani kutoka Brazil, akaonyesha ile chata.
Legit.
Legit. Hamna noma. Ni yeye.
Get it.
Miguel, hebu tulia kwanza.
We'll be on our way.
Sasa tunapita tu hapa. Niambia sawa mnapita, lakini mmeingia kitaa cha wanaume.
Let me kill one of
Hamwezi mkaingia katika sehemu kama hii alafu sisi tukawaacha hivi.
Arthur!
Udogo naye akasema nyewe wapigeni tu wapuzi. Walitaka kuniteka, wanafanya mambo yao ajabu ajabu. Mara dingi anakuja huyo hapa. Kuna ndinga mwenyewe anakuja matata sana. Anayeteremka ni babake. Na babake na bwana mdogo. Huyo hapo ambaye ni Katao. Wamemfahamisha kwamba babangu ni fulani. Wameleta ubishi. Sasa baba mwenyewe ndo amekuja.
Yesterday.
Huyo ndo babangu sasa. Si mnakataa kwamba huyu sio babangu?
Going to take
Ndo kashakuja. Kitambo sana.
Hell you.
Toka kipindi kile umenikimbia na mzigo wangu.
Not scared of you.
Wewe nani anakuogopa? Ushazeka. Kwanza kapigwa ngumi moja nzito sana.
And you can keep what you
Kazeka. Kazeka mtu kashapigwa ngumi moja nzito chali. Ameshindwa hata kunyanyuka.
is in place.
Ambaye cha kwanza umeenda kinyume na taratibu zangu.
Unless
Umechukua pesa yangu, umeshindwa kunipa pesa yangu, na hata isitoshe unaongoza hichi kikosi, unilipi kodi zangu.
not in
Hivyo unajiona nani wewe? Nakuuliza, unajiona nani? Mwenyewe kafyata mkia.
Niñas?
Kachukua vijana wake kaondoka. Alafu baba anasema na nyinyi mabinti Ingieni kwenye gari tuondoke.
If I had 2 weeks tied up in a closet in
Anamuita mtoto wake binti. Eh bwana, mimi nimemuita babako bwana. Maana nishaona kwamba huko tunakokwenda sipo. Nikaona kwamba hapa baba anahitaji msaada na kama baba asingekuja ingekuwa shida. Anakunywa na mtoto wake.
Not even married yet, and
Mpaka leo hujaoa.
the woman's already.
Lakini nataka nikwambie huyu mwanamke unayemgombania, unayemtafuta, ameshakudumbukiza kwenye chupa huyo. Anakuchezesha unavyotaka, anavyotaka. Sasa kaulizwa na mwanamke kiasi gani?
That's up.
Ni mzuri sana. Eti nikuulize.
Two of my.
Dogo anasema yes. Mwanamke mzuri sije kuona baba. Sasa ndiye anayekuchezea hivi.
the dragon might still be alive.
Sasa nimesikia Dragon bado ni mzima eti.
So yes,
Anasema haiwezekaniki, mimi Dragon nimemuua kipindi kile tukaacha maiti yake pale. Unasemaje bado ni mzima?
a dead man walks.
Basi atakuwa ni dead man walks. Ni mtu ambaye amekufa lakini anatembea. Hapa umeshaingia Guatemala.
And
Na huyu hapa anavusha watu kuelekea katika nchi ya Mexico.
I mean, we could just ride the train straight.
Huyu ndio mtu ambaye anatusafirisha, si ndio, na gari yake. Huyu ndio dereva. Dereva anasaliwa kwanza. Bwana anamwambia njia ambayo unaipita ni njia ambayo haiko sawa. Lazima uwe makini. Huyu jamaa ni nani?
Driver.
Huyu ndio driver yetu.
And that stuff?
Na hivi vitu vyake? Naambia yes.
Driver.
Huyu jamaa alikuwa ni mkimbizaji wa magari. Lakini sasa kaacha hiyo kazi, anafanya kazi ya kusafirisha watu. Njia anayepita ni njia hatari. Kila mwaka wanapoteza madereva zaidi ya 400 ama 3,000.
That's one of the most dangerous.
Kuanzia watu 300, 500 mpaka 900 mpaka 1000 wanakufa kila mwaka.
Your life. Ernesto has
Sasa huyu jamaa ana miaka 3 katika hii kazi, hajafa mpaka leo, ila ameshakutana na misukosuko mikubwa sana.
goodbye.
Kazi ya kusafirisha watu kuingia katika nchi ya Mexico, hatimaye katika nchi ya Marekani, sio kazi ya kitoto.
Work.
Madereva wenye kusafirisha watu si chini ya 900 wanakufa kila mwaka, na ndio maana huyu jamaa yuko na machata kibao. Lakini huyu jamaa yuko na miaka 3 sasa anafanya hiyo kazi na hataki kuiacha. Ana imani ndio kazi ambayo inaweza kumtajirisha. Basi anaiaga familia yake. Anaiaga familia yake, na mama siku zote mume wake akiondoka huwa anajisikia unyonge sana.
With the Brazilian on your last run.
Ama ndugu yangu, nimesikia wa Brazili umewakorofisha na nimesikia kwamba eti wamekuwa.
Look at you. Here in pain.
Lakini sasa ndio washatambua wewe ni mzima. Sasa utafanya nini mwanangu?
You planning on settling down? No, it's not like that.
Maana mimi nakimbia bwana. Nitakuja kupambana nao siku nyingine. Naenda najipanga, nikirudi hawa wote na hasira nao nitawaangamiza. Haya sasa wanaelekea mtaani, wanapita kuelekea mipakani sasa katika nchi. Yule askari ambaye nimekuambia muangalie ndio huyo hapa. Anawaita, njoni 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 tu. Gari zimeshafungwa hapo, huwezi kupita mzee. Wameshalipwa pesa na tayari wameshawanasa. Wanatoa rushwa. Jamaa anaweka huko, anataka kuwaruhusu wapite, lakini ni muongo. Anafungua mlango, ile anafungua mlango amesikia harufu mbaya sana. Amehisi harufu mbaya mno. Mara kuna gari inakuja, mchumba huyo hapo. Oh, dereva kule anapigwa risasi. Mshikaji ilibidi arudishe gari nyuma. Hatamu hapo. Ngoja nikuachie kwanza ushuhudie mchezo huu hapo. Bwana we.
Hold on.
Bwana, huyu jamani mwenda wazimu, sio mchezo. Nakumbuka ilikuwa ni suka kuendesha magari ya kasi. Iko vizuri sana. Wana kila la heri. Wana na ndinga nyingine. Yaani ukimgea pesa huyu ana gari kama zote. Kumnasa inakuwa ni shughuli. Ile kaitelekeza pale, alafu anachukua nyingine fasta. Anatimka, ukikutana naye ni si rahisi kumjua. Maana kuna treni inaondoka hapa. Hakuna budi kuidandia hii treni ili safari ifike katika nchi ya Mexico. Woohoo! Wana, hii ndio safari kafiri, sio mchezo.
We should keep going.
Hey, vipi? Mbona tumesimama? Wale kule kwenye gari kule, gari moshi. Wameondoka na treni.
What makes you think you'll catch him in a
Anasema si mbaya, tutawanasa kwenye kituo kinachofuata. Hawawezi kutuacha. Nimeingia katika huu gomvi, mimi ni babako, niamini. Hatoki mtu hapo. Sasa pindi alipoingia katika treni, kuna mbabe mmoja alikuwa anatesa watu. Walikuwa wanambaka maskini ya Mungu huyu mama, walikuwa wanataka kuibia. Ni wezi katika nchi. Yaani unakutana na mambo kibao. Mshikaji ndio kazi yake, anajua jinsi gani ya kupambana na wapuzi kama hao. Kampunguza kidogo, toka hapa. Wawili wote wameondoka, maskini ya Mungu mama. Anaambia usiwaonee huruma watu, tumejitetea sisi wenyewe, ingetupora mpaka na sisi.
Remember our deal?
Remember our deal. Kumbuka dili letu. Usibebe mzigo ambao haukuhusu. Yaani usiongezee mzigo uliobeba. Kwa watu waache, achana nao hao. Tumejitetea sisi wenyewe kwa sababu wangetugeuka hata na sisi. Naona haya ndio mateso na magumu wanayokutana nayo watu ambao wanafanya safari kuingia katika nchi ya Marekani.
File was built on information pieced together from ghosts.
Bwana, faili tayari tumeshatengeneza kila kitu, tumeshaweza kupeleka taifa zima hilo la nchi ya nani Mexico, na kabla hajavuka mipaka sisi tutaweza kufanikiwa kuwa nasi.
A very
Kwa hiyo nyinyi msio na wasiwasi, mambo yote tumeshafanya bure bure. Wapo hotelini kwanza wamepumzika, wanasikilizia wanaowatafuta mambo yanaendaje.
Why her?
Lakini kwa nini amekuwa yeye mtoto wangu na kati wanawake wako wengi? Kwa nini unamng'ang'ania yeye tu?
I don't expect you to understand.
Nafikiri baba hautoelewa.
You think I don't know how to think like an idiot?
Hivi unafikiri kwamba mimi siwezi kuelewa vitu kama wewe unavyoamini? Mimi nimezaliwa kabla yako. Unaona mimi ni mpuzi? Sikiza nikwambie kitu wewe. Anayejua maisha,
I have a lot to learn.
una mengi ya kujifunza mwanangu.
Idiotic to want a woman.
Huo upuzi wako kwa kumng'ang'ania mwanamke mmoja tu katika maisha yako. Anasema she's a prize, one of kind.
What kind?
Yule mwanamke ana kila kitu, sifa zote.
We said a man shouldn't settle.
Siku zote baba ulishasema tafuta mwanamke mwenye uwezo, mwenye sura nzuri, mwenye adabu.
It's true.
Ni kweli, lakini wako wengi.
We're all with us.
Tunaishi katika maisha ambayo sio, tunaishi katika dunia ambayo haiko sawa.
You have,
Nimekwambia hayo ni mambo ambayo ya kibinadamu jinsi yalivyo, sawa? Lakini kwa sababu sasa hivi tunaishi katika maisha magumu hivi, dunia ambayo iko rafu.
I think
Chukua mwanamke mzuri, mtumie, unamgea pesa yake, anasepa. Ndio hivyo.
that's when they come for your head.
Sasa wewe unaweka akilini kwamba mwanamke ndio namtaka katika maisha yangu, kila kitu inakuwa hivi.
Right.
Muda mwingine ni kwamba ukiwa na pesa upate chochote unachokihitaji.
That's exactly why.
That's exactly why.
He's
Na ndio sababu unahangaika hapa sasa hivi.
taking the peasants north.
Anasema atazungumza na akina Coyote. Coyote ni watu ambao wanasafirisha watu kupitia mipaka.
Whisper
Atazungumza na hao, watampatia huyu msichana.
his name along with words like brave.
Sasa mwisho wa siku huyu mtoto wa kike ataonekana kwamba ana akili kuliko sisi. Ametukimbia.
Tunaonekana sisi tumemshindwa. Unataka kunitia aibu mtoto wangu.
Sending a message back to
Setting a message back to me. Sending a message.
By him and that he wasn't afraid of the cartel.
Unajua muda mwingine mwanangu unafanya vitu unishirikishe. Hilo ndo tatizo sasa.
I killed all those men whispering in the
Unajua mimi nimeua watu wengi sana kwa uzushi tu na umbea ambao wao wanaosema.
Kill a dragon.
Mwanangu, mambo mengine hayo unatakiwa haya usiwaze.
Do you?
Sasa wako Guadalajara huku ni Mexico, bado wana mpaka mmoja tu kuingia katika nchi ya Marekani. Wako Guadalajara. Oya, unalipa keshi au unanipa demo?
Cash.
Cash.
Cabron.
Ah, kwenda zako, mimi namtaka mchumba, unakuja kuniambia nini? Da. Dereva taxi anataka amle huyu kwanza kidogo ili awape usafiri.
Cash.
Sasa anauliza una keshi ama unanipa mchumba wewe? Cash. Oya, ingia kwenye gari. Huyu jamaa ameamua kuuza mke wake huko nyuma. Wameshuka wote hapo. Anasema hamna shida, atampa mke, atamtumia.
The only money I have.
Anasema ndio pesa pekee niko nayo. Sasa mimi nitakutumia au unasemaje? Ingia huko. Ngoja kwanza nikucheki, una ndanda Kosovo? Eh? Una chura? Twende bwana, sasa tunalipa keshi, huyu jamaa kakubali keshi.
Let's go.
Ah, anajisikia vibaya mwanamke mwenzake kuzalilishwa. Mshikaji anacheki makalio nini?
Mama.
Ha! Mama.
I don't believe it.
Ah, siamini. Ah, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Oh my son, you rotten. You rotten. Hey.
Couldn't even call your mother to you were alone.
Kuna niki zako, mbona hujanipigia simu hata mamako useme bado ni mzima? Eh, umekuja na mchumba. Nimeona kisu. Piskali. Eh, nimeona piskali. Akakaribishwa binti akaribie. Mama anaficha ficha vitu vyake hapo. Sasa unajua tena. Mama neni msela nondo kweli kweli.
And how many
Mama wa maisha yake yako hapa katika nchi ya Mexico. Huyu bwana akamtengenezea maisha mama hapa. Ametoka Brazil kitambo sana. Mama maisha yake ni mazuri kwa kumtegemea mtoto wake. Wow. Sasa binti anaanza kujiona uhuru unaanza muda sio mrefu. Maguo machafu sasa anayatupa, viatu anavitupa. Ana imani kabisa kwamba hapa atakaa kwa muda kufikiria mipaka, hali ya mipaka iko vipi, na baada ya hapo anatimka.
Took me.
Sasa huyu anamwambia huyu ni mtoto wa nani? Mtoto wa mchungaji ambaye aliwahi kuniona na akanikomboa ningali mzima. Kwa hiyo ndo nalipa fadhila hapo. Kama asingekuwa yule mchungaji, mimi ningeshakufa.
the rest?
Ndio maana ameamua kumsaidia huyu mtoto.
Can you beat him?
Can you beat him?
He runs a cartel, Ma.
He runs a cartel, ma. Anasema kwa hiyo mtu ambaye alitaka kukusababishia kifo ulimuua, ulimchapa.
What I
Anasema mama, huyu mtu ana kundi la uhalifu. Ni mtu mbaya sana. Oh, kaa hapa darling, kaa hapa. Oho. Chukua chakula. Asante. Ana njaa sio mchezo. Anakula, anampatia na koka. Chukua na koka hii.
Sorry, I haven't.
Samahani jamani, niko na njaa, nakula fasta fasta na mmekamua. Usilete uchumba hapa. Woo!
You're the first woman my Darwin has ever brought home.
Woo! Pwa! Wewe tulia basi. Unajua kamwambia nini? Anasema ni mwanamke wa kwanza kabisa kumuona mtoto wangu ananiletea nyumbani.
He told
Oh, nimepata mkwe. Sasa ndo huyu dada mpaka soda ikampalia, kwa sababu yani masuala ya wanaume kwake kaeka pembeni sana. Yani hajaweka kipaumbele.
lawyers, a sports star.
Ah, so unajua nini? Mtoto wangu anapenda sana michezo. My son become a dragon. El Coyote. Yaani mtoto wangu alikuwa anapenda hizo biashara za kusafisha safisha watu mpaka amekuwa ni Eli Dragon. Coyote. Dragon sio kitu kidogo mpaka wanaitwa dragon. Dragon sinamjua yule kiumbe ambaye anatoa moto. Oh. Akahitaji kidogo na kinywaji cha pombe. Ah, hajakunywa muda mrefu.
Salud.
Basi tugonge. Chui. Mama naye anakunywa naye. Woo. Ah, sio mchezo.
This is delicious. Thank you so much.
Ai, chakula kitamu hiki sijawahi kula.
That spirit
Wow, usijali. Ndio chakula ambacho mtoto wangu anakipenda sana.
you have in common.
Na imani ndio utakula kila siku hapa.
Nothing in common.
Lakini anamwambia mimi na mtoto wako hatuna kitu tunachokifanya. Kwa sababu wewe ni mzima, wawili lazima wawe mmoja.
Too fishy.
Haya, ndio hivyo, wawili lazima wawe mmoja. Kwa sababu bado wewe ni mzima na wewe ni binadamu. Unajua lazima mwanamke apate mwanaume, mwanaume apate mwanamke.
So tell me,
Kwa hiyo naomba uniambie,
what are you going?
unaenda kufanya nini Marekani?
Be free to live my...
Kuwa huru tu, nifanye maisha yangu ninavyotaka. To do what? Kufanya nini?
What do you mean?
Unamaanisha nini?
Well, free
Nakuuliza wewe, kuwa huru, ufanye chochote unachokitaka. Popote pale unaweza kuwa huru mtoto wangu.
freedom.
Ukitaka kuwa huru popote pale.
To become who I'm meant to become.
Anasema sawa, unaweza kuwa huru lakini huwezi kuwa vile unavyotaka wewe.
The case.
No matter the case.
I'll do a lot more than
Anasema kwamba anaenda Marekani anaweza akafanya mengi zaidi.
innocent people die while I just watch.
Lakini pia hawezi kukaa sehemu ambako watu wasiokuwa na hatia wanakufa alafu yeye anaona.
I love this
Ambaye hata huko unakokwenda Marekani sio mbinguni. Hakuna malaika kule. Hata huko watu wanakufa.
husband, Dragon's father, was a police officer.
Nataka nikwambie babake na huyu mtoto alishakuwa tajiri na aliwahi kuwa askari katika mji wa Guadalajara.
It was community.
Na alikuwa anasaidia sana watu.
Soon the same.
Mwisho wa siku tukapata mtoto. Siku zote alikuwa anasema hivyo, nataka nisaidie watu. Na mtoto naye akasema nataka niwe kama baba.
Husband and killed in the line of duty.
Siku moja babake alikufa. Alikufa baada ya kupigwa na wahalifu. Na mimi katika maisha yangu nikawa nimempoteza shujaa. Ilikuwa ni ngumu sana.
Your father.
Na mtoto wangu ndio huyu sasa hivi kabadilika. Amekuja kuwa mhalifu, ameshindwa kufuata zile ndoto ambazo siku zote alikuwa anazisema.
Without my father.
Lakini mimi nimekuwa bila baba.
I she
Najua babako namjua vizuri sana. Kanihadisia huyu babako ni nani, namjua ule mchungaji.
touched
Na ndio alikuwa ni mtu wa karibu sana na mtoto wangu.
some
Wamejifundisha mengi, wamefanya mengi.
Betty.
Na mtoto wangu amefanya mengi ambayo akafundishwa na babako.
So we hope
Na una uzuri ule wa babako. Babako ni mwanaume lakini ni handsome.
with you and my mother,
Na mimi nashukuru sana kuniona kama binti yako.
with what we got.
Maana kuna mama ambaye ni bange kweli kweli mpaka anataka kumuuza binti yake.
When your child
Anasema pia alikuwa anaondoka nchini kwao kwa sababu pia mama alikuwa anataka kumuuza. Ambaye usimlaumu mama. Sawa, usimlaumu mama amechukua hayo maamuzi. Huwezi kujua mama yako anapitia wakati gani mgumu. Na imani kabisa kwamba kuna mengi ya kujifunza mama akiwa anakuambia kitu. Sababu najua mama kaona maisha mengi sana kuliko wewe. Ila sasa wazazi wanapokosea wanajifananisha njia aliyopita mzazi ndio sawa sawa na njia anayepita mtoto wake. Unajua kila kitu kinakwenda tofauti na mtu. Kila mtu ana njia moja. Hata kama umezaa watoto wawili au watoto wawili ama umezaa kwa miaka tofauti ama wamezaliwa siku moja kama Kurwa na Doto, lakini kila mmoja atakuwa na njia ya kutafuta tofauti na ya mwenzake.
you find it's a different thing.
Kwa hiyo riziki bwana, kila mmoja anajua anapoipata.
Different how?
First he had these three
Cha kwanza kabisa tuna sheria kama tatu hivi. Na hizo sheria tatu zote nimeshasikia mtoto wako kashazisema.
men will tell you something until it hurts.
Hapa ngoja kwanza nikwambie kitu, wanaume hawezi kukwambia kitu mpaka umie.
Huh?
Ambaye hata hivyo mamangu ananiambiaga ya mambo. Kumbe unajua?
How old are you, if you don't mind?
Kwanza una miaka mingapi wewe? Maana kida una mengi sana.
25 to.
Anasema na miaka 25 leo. Una miaka 25? Yes.
Is today
Mm-hmm.
Ina maana leo ndio siku yako kuzaliwa?
to celebrate?
Kwa nini usiniambie hapa tusherehekee bwana? Ndio hivi ndio tunapiga pombe hapa.
Nonsense.
Au upuuzi huo.
There is always a
Natakiwa tufanye party bwana. Wewe sio kukaa hapa nyumbani kunywa eti ndio tunafanya sherehe. Twende tukasherehekee wenyewe. Jamani wewe mama.
salute.
Twende tukasherehekee wenyewe bwana huko bwana. Twende bar, twende club, twenzetu. Hey, mama unaenda club na uzee wote huo?
What about drag?
Ah, we sijakufa mimi. Sasa Dragon je, mtoto wako? Ngoja nimwandikie ujumbe. Asinitafute.
He'll find us when
Ataona atajua nimeenda wapi. Ujumbe huu hapo.
Wanamkimbia Dragon. Wakati ule Dragon anaendelea kutengeneza gari hapa. Nadhani kwamba hii Dragon anataka kuitumia kuvuka mpaka. Sasa huyu mwanamke, huyu mama huyu. Eti anaenda kwenye birthday party. Haya, hapa ndio sehemu ya birthday party kwenye klabu mzee. Wameenda kula bata mama na ule binti.
And one for my friend, please.
Ah, huyu hapa, huyu ndiye mtoto mzuri kama unavyomuona, ni rafiki wa mtoto wangu.
Getting old and
Nakwambiaje, ukizeeka na utakuwa kama mimi.
wiser.
Wow, mama lakini uko vizuri sana wewe. Ah. Oh! Mezuka sana. Jamani, naombeni tuje kucheza. Woohoo! Wewe kaa chini hapa mzee, ushazeka. Jamaa amelia hivyo, haya mchumba wako huyo. Mcheze. Mama naye toba mwe. Anasogeza anasema mchumba huyo. Uhu!
Ooh, every man in it probably hates me, but I don't really care what they're saying, 'cause as long as the music's still playing, la vida fiesta. I know that it's not just me. Come on, girl, what you think? No, I'm not easily hypnotized, but you got that something.
Jamaa hana makeke. Eh? Yaani unajua mwanamke kama huyu mgumu, basi unatakiwa uende naye taratibu, alafu unapita mle mle njia ambazo yeye anazitaka. Yaani usirukeruke. Woohoo! Jamaa muonyeshi unyama wote, wala hajaonekana kwamba kumtamani na kumlazimisha vitu. Kwa hiyo sasa anafanya kile ambacho mtoto wa kike anapenda. Akiona kama anataka kumbua hivi anaacha nini vitu kama hivyo. Woo! Na mama naye anavyojua kuzungumza sasa. Oh, mama kalewa. Dogo kambeba mamake huyo kitandani. Anampunguzia taa. Mwanangu nikwambie kitu.
You found your
Binti mzuri yule. Yaani sijai kuona katika maisha yangu msichana mzuri sana. Oh, hadi asija kamwacha. Mama anachomiza binti mzuri yule asimwache. Haya. Naye pia anamlalisha huyu binti, hakuna kulala naye. Mimi wewe ndo napewa nafasi. Yaani ningejikuta tayari na mimi nimeshaingia kwenye shuka. Lakini jamaa ametegwa kwamba ni mnyama kiasi gani. Jamaa kumbe ni mtu mzuri mno. Kwa hiyo hapo ndo unamjenga mtoto wa kike vizuri. Ukiwa na pupa nini una force, anaweza akakukataa moja kwa moja. Lakini sometimes ni kwamba unafanya hivyo vitu afu baadaye yule anasepa umpati ngo.
coffee?
Kwa hiyo chukua chako mapema au vipi bwana?
I'm sorry. I wasn't expecting.
Oh, samani.
Can you watch
Sikujua kwamba naweza nikachelewa kuamka.
market?
Umeshapika chai huu jamani.
Oh, you can go? Of course. Ay, gracias.
Anasema kama ni sokoni mimi naweza nikaenda pia. Oh, unaweza ukaenda eh? Basi mama akamwandikia faster faster vitu vya kwenda kununua.
Thank you.
Au asante. Anaelekea sokoni. Yaani sokoni anapendaga kwenda mno, kwa hiyo sio kitu cha yeye kuumiza kichwa. Faster tu anaenda kuchukua vitu mzee. Aka binti kana nini haka? Mbona kama vile simuelewi? Kama analia hivi. Oyo. Kuna jamaa anakuja kumdanganya na keki. Na wewe si mtoto mdogo unamdanganya na keki ili wewe.
She was alone.
Oh! Yule mtoto sio kaja kutaje ndio yuko huku. Yule mwanaume huyo hapa. Yule mwanaume huyo hapa. Kafika huko.
Come on, Miguel.
Come on Miguel.
All these people to hold your hand?
Yaani ina maana huyu mtoto ndo mmemnasa ili mradi ajaseme kwamba mimi niko wapi. Ndio kawaelekeza iko. Na tutamuua huyu si jirani yako. Amesema umechukua nani mfuko umekuja sokoni. Ndio kaja akatuonyesha, tupa kisu.
You're late, you.
Katupa kisu mwenyewe.
Naambia umechelewa siku ya harusi yako. Tunaondoka.
It's all over now.
Kwa nini hutaki kwenda kuolewa? Eh? Harusi yako unaichelewesha tu. Tuondoke. Tuondoke. Oh, maskini Mungu ana ujanja tena. Sasa wanampeleka harusini wa kumweka kwenye buti. Ingia kwenye buti. Oh! Mamake naye pia umemsafirisha mpaka huko. Mungu wangu. Anakuja kumuona na mamake. Sasa mshikaji kachelewa ule mtoto wa kike kuja nyumbani. Akielekea sokoni. Baada ya kufika sokoni, ameona kulivyovurugwa na kisu kile pale cha binti. Binti anatembea na kisu kila wakati. Oh, maskini mama mkwe. Anasubiria mkwe aje. Anakuta mtoto wake anarudi. Wah! Kachemka. Binti ndo kashatekwa hivyo sasa. Maana hiki ni kicheko anaendelea kukumbuka mtu ambaye alikuwa anataka muue. Da, na huenda ndiye aliyemteka binti sasa. Anakumbuka vicheko vyao. Mwana maumivu haya wamemwachia majeraha makubwa, juu afanye nini?
Last time I waited outside and left you to work through everything alone.
Mara mwisho niliondoka nikakuacha ufanye vitu vyako mwenyewe. Visa yako hii hapa imeshakuja mwanangu. Sasa utaelekea Marekani kwa kutumia sheria, unapanda ndege, unafunga mkanda, huwezi kuingia kwa wizi.
Bring others to freedom. On
Sasa mimi sitaki ukutane na matatizo mengine. Mama, siwezi kwenda jela. Mimi sitaki upite katika zile njia. Maisha yamebadilika sana mwanangu.
you here.
Njia za kwenye mipaka ni ngumu.
I let's go.
Utakuja kupoteza maisha. Tayari visa hii hapa. Unaenda kuishi na mjombako na shangazi yako kule. Tayari kazi washakuandalia. Sasa anamwachaje yule binti? Hata kama yeye ataondoka, ataelekea Marekani, yule binti anamwachaje? Hicho ndio kitu ambacho yeye kinamuumiza kichwa.
This is to make. But please, do not come back.
Na alimwambia kama unaondoka unaenda Marekani mwanangu, basi usirudi nyuma. Haya ni maneno ambayo anayasikia. Hapa ni Tijuana, Mexico. Ni mji ambao upo mipakani. Yule binti maskini ya Mungu na mamake mzazi wamewekwa humo ndani. Wamewekwa ndani. Mama kaekwa ndani kwenye sero. Wow, mtoto wake sijui ndo anaolewa huko.
You might have to rape me dirty. Pendejo.
Haba mshenzi kabisa we. Siogi wala nini, kama unataka kunibaka nibake hivyo hivyo niko mchafu. Basi tunakula tu na deki zako.
How much of this bottle?
Amepelekewa mama maji. Anasema mnataka nioge ili mje kunibaka.
We may.
Aogi hivyo hivyo, atalala na uchafu wake. Hey, jamani na mimi mnipe basi hiyo pombe. Mnakunywa wenyewe jamani.
This filthy slut
Machoyo haya jamaa.
might have a surprise for you.
Shenzi kabisa. Ngoja nijaribu kuangalia humu kwenye ndoo kuna nini. Oh, kwenye ndoo kachomoa chuma. Kachomoa ule mkono wa chuma. Ule mkono wa ndoo. Haya, binti huku yeye analala ndani. Amewekwa ndani katika chumba kizuri kabisa. Jamaa analazimisha mapenzi kweli kweli.
Eva, I thought we were past this, dear.
Eva. Haya mambo anatakiwa aishe Eva. Mimi ni mwanaume wako. Mimi sio mtu mbaya. Mbona mimi ni mtu mzuri tu? Kwa nini unanikataa Eva?
Get the fuck out here.
Hebu chomoka hapo.
They're gutted and turned into paste.
Nenda kamlazimishe mamako ale. Hataki kula.
Now that's more like it.
Unataka uwe hivyo.
Come.
Njoo.
Aren't you a sight?
Cheki mtoto alivyokuwa mzuri.
You're going to ask me why.
My father asked me why you too.
Nataka nikuulize kwa nini. Unajua babangu naye pia ananiuliza ni kwa nini nimekupenda.
That really made me think.
Yaani hata na hili swali pia limenifanya hata mimi mwenyewe nifikirie ni kwa nini nimekupenda zaidi.
It's complicated.
Yaani hata sijajua nini ambacho umeniroga mama. Yaani sijajua ni kitu gani unaniroga mpaka nachanganyikiwa juu yako.
Well,
Nachanganyikiwa kwa ajili yako juu.
is I can have all
Unajua wewe sio mzuri kihivyo, kihivyo. Niseme nichanganyikiwe. Sijajua ni nini kinachonifanya ni data. Hebu angalia jinsi unavyonikimbia.
and live in
Mpaka na mimi mwenyewe nimeacha kundi langu, nimeacha kazi zangu, biashara zangu kwa ajili yako. Eh? Mimi ndio nakupenda.
the light.
Wewe ndio ambao unaweza ukanipeleka kwenye mwanga.
Darkest moments to you
Nipo katika kiza sasa hivi. Nimekuleta wewe uning'arishie nyumba yangu.
could be.
Iwe hivyo.
That hope will keep a part of me.
Wewe ndio utaweza kunifanya niishi katika maisha vile ambavyo mimi nataka, lakini mwisho wa siku unanifanyia vitu ambavyo hata sivielewi.
Be taken care of. Maybe
Unatakiwa unipende, unitekea, unifanyie kila kitu.
be free. Because I can't be free.
Yaani siku zote alikuwa anahitaji kuwa huru, lakini haoni kama anaweza kaa huru bila kumpata huyu. Anaanza kuforce. Demu hataki. Woo!
I'll put on your dress and the guards will escort you to the altar.
Nachokuomba uvue nguo hiyo. Nakuja sasa hivi. Uvae nguo hapo. Vua mago yako hayo, kuna gauni hilo hapo. Tayari tumeshaandaa sherehe huko.
See you.
Nataka nimuone mamangu.
Of course.
Of course, utamwona. Unaona mimi ni shetani sana. Mimi sio shetani, mamako utamwona. Haya, biashara hizi wanakamata mpaka na huyu jamaa ambaye alifanikiwa kupita yuko Marekani sasa, sijui yuko wapi huyu baba ambaye yuko na familia yake. Anakutana maisha magumu sana huko. Mtoto wake anaenda kubakwa kama alivyoambiwa, mtoto wako atabakwa, mkeo atabakwa. Si unataka ufanikiwe uende Marekani? Kama hutaki rudi. Jamaa anatoa hela tu. Mke wake naye pia anapelekwa huko. Mtoto wake anapelekwa huko. Hela wameshachukua. Ameambiwa mtoto wake atakufa, familia yake yote itabakwa. Da, hajui ndani huko sasa nini wanafanyiwa.
Marcelo,
Anambia mwanangu,
he was right.
yule jamaa kweli uko sahihi.
I will die in shame.
Ashe, nitakuja kufa kwa aibu.
Miles from my home.
Tena mbali na nyumbani. Ni bora hata tusingekuja huku.
And I help you get your family back.
Mimi naweza nikakusaidia kurudisha familia yako. Na mtu anamwambia hivi.
I have 3 rules.
Lakini sheria ni tatu.
So I got a car parked back there. We got 10 guys up here.
Jamaa tayari kashafika.
Start with this house.
Ameshafika huyu. Amefika ili kuweza kuwasaidia hawa na pia amsaidie mpenzi wake. Mtaalamu huyo hapa ameshakuja. Na kama asingetokea huyu ingekuwa ngumu sana kuweza kuipata familia yake. Sasa kilichobaki ni kupambana tu na wapuuzi mwanzo mwisho. Oya blaza. Blaza, chinchilia mbali. Wow! Ana hasira, familia yake inabakwa ndani. Anawaachaje sasa?
Now you want to watch your mother die?
Would you like to see your daughter die?
Unataka kuona mamako anakufa eh? Vua nguo wewe nikubake. Jamaa amekuja, anacheza nao. Huku!
Bwana, zoezi ndo hili hapa linaendelea. Jamaa anaamua sasa kulipua nyumba hii. Da deki. Woo! Ameshakuja mwanaume ukweli. Wanamuita Dragon. Kazi imeanza. Hajeje. Tumwangalie mwanaume huyu. Da, mdada tayari kashatinga nguo hizi. Anaenda kuolewa kilazima. Amekuja huyu bwana. Ampe zawadi gani jamani? Yeye mwenyewe. Jamani sumone. Yule mshikaji kula analipua, hawa huku wanalipuana. Yes. Mwanamke bwana akikupenda mwenyewe anakupa bwana. Yeah. Lakini ana kazi ya kumkomboa hapa ndani, sio rahisi kivyo. Kajitoa lazima na binti naye ajitoe. Yeah, mwanamke mwingine kauzu.
Exceptions.
Yaani anajiona sijui kama nani. Unamsaidia kihivi alafu sasa bado anajiona yeye sijui vipi. Mtoto wa kike kampa.
You might need this.
Sasa naambia sikiza, chukua hii kisu hapo. Utajitetea, sina kujua mama uko vizuri. We ni wangu bwana. Hapo sasa watoke nje wakakabiliane na jamaa. Wataweza? Tutakutana kwenye geti mama. Acha mimi nitoke kwa huko.
Poder cantar. Yo quiero
Mama naye kafanya yake huko. Mama kafanya yake. Uhu! Mama mtaalamu wa visu huyu.
This bastard had the nerves to bleed on the...
Kuna leki zake huyu jamaa. Yaani hata damu hatoki nyingi. Nimemkata, mwangalie jinsi alivyo. Kuna deki. Mama, hebu tunyanyuke tuondoke bwana.
Mia,
Binti yangu.
are we in heaven?
Hivi tuko peponi au?
Are we?
Tuko wapi? Peponi, motoni? Tumededi sisi au? Mama, tumekufia wapi? Si bado hatujafa.
I'm
Kwa hiyo basi nimemuua huyu mpuzi. Nimemuua huyu mshenzi. Mama akapiga pombe hapa.
drink
Nilikuwa nakunywa hii kitu. Nikawatia na visu hao.
my daughter.
Oh, binti yangu huyo. Oh, umevaa nguo ya harusi. Hatimaye umeolewa mwanangu, umeolewa. Mama acha wengi, tondoki. Hey, jamani na wewe. Aya, tondoki. Tunaondoka jamani. Tunaenda wapi?
Wait.
Oi, Eva, tulia. Ngoja kichwa kinauma. We, hujaolewa bado? Sijaolewa mimi. Twende tumfuate Dragon yuko nje huko. We Eva. Nisikilize sasa.
He's different.
We, yeye yuko tofauti. Una maana umempenda huyo mtu alikuja hapo kusema. We Eva. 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 Mama naye anawanga huyu.
My father, they asked me to give you a message.
Babangu alishia kuniambia nikupe ujumbe. Basi inatosha. Usizungumze mengi, tondoke. Tondoke, tondoke. Tutaenda kuzungumza nje huko. Baba bange huyu.
Look at that.
Waangalia.
He's all dressed up for her wedding.
Walikuwa wanaondoka.
Your wife.
Mke wangu kashavaa nguo bwana. Amekuja na mamake huko.
Wow.
Wow.
Wow, you look so beautiful.
Ah, sio umependeza sana. Oh, unanukia jasho tena.
You can take your mother.
Unaweza kumchukua mama yako. Sio mbaya.
Clean yourself up.
Hebu jisafishe kwanza kidogo.
Father?
Father, mchungaji.
Bride to be.
Huyu ndio mke mtarajiwa, bride to be. Huyu ndio bibi harusi, bride to be. Haya, waangalieni hawa.
No guns.
Hakuna bunduki kwenye kuozesha huko. Msiingie katika nyumba ya Mungu mkiwa na bunduki. Ndoa itakuwa haiendi. Oh, maskini ya Mungu ameshanaswa. Wanapelekwa katika nyumba ya Mungu sasa, kanisani. Wakaolewe. Dragon anaendelea kufanya kazi yake huku. Wale kule wenzake tayari washanaswa. Wow! Si itakuwaje?
Dragon the Coyote.
Unajiita Dragon the Coyote. Lakini mimi nakuita wewe ni kokorochi, kamende, kankaranchancha. Una lolote wewe. Nimeshindwa kukuua mwanzo, sasa nitakuua sasa.
Right.
Usiku huu leo nakuua.
We settle everything.
We settle everything. Usiku huu leo tunamaliza kila kitu. Yeah. We settle everything. Everything we settle. Haya sasa, baba mtamu, Dragon mtamu. Acha kwanza wapigane mikono ya maana.
You think you can fight the cartel? You think you can beat me? Huh?
I came to do more than just fight you.
Jefe, ¿está bien?
Get him!
Woohoo! Bwana, ndio kumenoga hivyo. Endelea kushuhudia vitu hivi hapa. Wanaita Free Dead or Alive. Baba akaona mambo yameshakuwa mazito, anaenda kuchukua bastola.
Look at you.
Niangalie wewe mpuzi. Mshenzi, mshenzi wewe. Ngoja sasa nikufyekele mbali.
Scars. Because you grew stronger.
Ah, anasema mwanangu, mwanangu kwa kweli si tulikuwa pamoja. Yaani unanifyeka hivi, unanimaliza hivi. Huyu kijana umekuwa mbaya hivi. Kwa nini umekuwa mbaya hivi?
It's my bride.
Na binti anaozeshwa huku sasa. Mama anakuja na binti yake.
Come on.
Njoo. Binti ana kisu.
Go get my bride.
Hebu nendeni mkamchukue mke wangu bwana. Naona anazingua tu huyu.
Kitu. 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 Bibi harusi anachinja mtu. Anayekuja kisu. Wameshaamua. Woohoo! Mama na mtoto wake wako vizuri. Kwenye visu tu wako vizuri sana. Wanadondosha maiti tu hapo.
Are you sure you want to marry this woman?
What did your father say?
He said,
Tell her I'm sorry. Tell her I'll never stop loving her.
Na bwana, si mchezo.
Say something.
Nataka niongee kitu mwanangu. Subiri. Subiri, usiongee kitu mama. Anataka niongee kitu kabla sijafa. Naona muda wangu umefika sasa.
You women are trash.
Hai, yani nyinyi wanawake, naweza nikasema kwamba nyinyi ni takataka sasa. Ngoja niwaue malaya nyinyi. Bomb! Tukimbie basi. Kitu. Amekuja.
Let's go.
Tuondoke. Huyu ni nani? Anaitwa Dragon huyo. Ndio mtu wangu sasa. Haraka sana unaondoka katika ile eneo. Mama alijua anakufa lakini hakuna kufa hapa. Unaondoka ukiwa mzima mama. Bosi kawa vumbi sasa hivi. Bado yuko na bastola. Sema kweli. Mama anazuia bastola. Pigwa kisu huyu. Bonge la jambia. Mama alijitabiria kabla hajafa na kweli anakufa.
Mama! Mama, don't close your eyes! Mama!
Da, binti anahangaika na mamake, hali si nzuri. Jamaa anawaisha hospitali. Hayo ndio yameweza kujiri. Binti analia tu muda wote. Mama ameamka. Mama bado ni mzima.
What the heck are you still doing here? Making sure you
Nakuuliza mwanangu, tutafanyaje hapa?
You
Uko sawa lakini? Naambia mama umepoteza damu nyingi sana. Ila Mungu amesaidia uko vizuri.
I told you I didn't exist.
Mamangu jembe. Nakushukuru sana.
A man.
Huyu mtu unamwamini?
Shouldn't trust.
Ya. Namwamini kama ninavyojiamini. Kwa hiyo tutakuwa salama tukiwa naye. Binti anasema ya, tutakuwa salama, muamini mamangu. Ana shida huyu.
Not going.
Basi nami nashukuru kupata mtu ambaye anaweza kutusaidia. Mwanaume asiweza kumsaidia mwanamke wake, huyo mwanaume zigo.
People.
Maana kitu nguvu, Free Dead or Alive ndio inaishia hapa. Kumbuka ulikuwa nami kipindi chote, niite DJ Mack, niite G Mashine, mzee idara ya Art Production, natokea Kariakoo, Itali Koma na Agri. Namba zetu za simu ni hizi: 0656 03 53 53. Ni kitu ya nguvu sana. Hii hapa hii wanaita Free Dead or Alive. Bwana, mimi sina mengi ya kuzungumza. Tunamaliza hivi, tutaonana katika vigongo vijavyo. Kwa heri.
They say that you can see the world.
Of a man on the eyes of his woman. I can see this.
Imaginado. Me fui dando batallas por la vida.
Kumbe safari bado ipo ya Marekani. Hii hapa. Washafika Marekani eh? Woohoo! Maisha yanaendelea. Bwana, hii ni kwa ajili ya watu wote ambao wanafanya safari kutoka eneo moja kuelekea sehemu nyingine, kwa mfano kama nchi za Amerika ya Kati na ya Kusini, wanavyohangaika kuingia Marekani ili watengeneze maisha. Bwana, hii inawahusu sana. Na wale ambao wanatoka Afrika hususan wanapitia zile njia za kupitia Libya pamoja na Morocco, basi wanakutana na mambo sana tu. Mimi niite DJ Mack, niite G Machine, mzee Dara Archie Production. Natokea Kariakoo Mitali Koma na Agrey. Namaliza kitu bwana. Chao.
Esa fuerza interminable. Oh. Por sueños todo lo he sacrificado. Oh. Dejando atrás la gente que he amado.